Wa haki. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vihimizwe kwamba kama wakimwona wakili, hata kama tunakera, watuvumilie, kwa sababu ndio kazi yetu kukera, kwa sababu ninapokukera ndipo ninapopata majawabu ya kile ninachokitaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine linalotutatiza mawakili ni changamoto hasa kwa mawakili vijana. Tuna mawakili kama 12,500 na kitu, lakini wanao practice wako kama 9,600 hivi, ambao wengine wako serikalini, lakini wengi ni vijana ambao wamemaliza vyuo. Kwa hiyo wanakuja kujaribu kuanza, wakifika wengi wanashindwa kumudu changamoto, hasa wanapoanza. Ataambiwa kodi, kodi ya pango, kilemba, vati. Yaani vati, huyu mtu hajawahi kushika hata kesi yoyote, hana lolote. Na changamoto yetu, mtu anaweza akazunguka miaka 5, wale waliofanya mpaka ujipate, ukijitafuta unaweza ukazunguka miaka 5, 6. Kwa hiyo hawa vijana wanaishia mitaani, wanashindwa kujiajiri kwa sababu ya huu mzigo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ingeangalia tena kwenye lile eneo la kodi, hususan kwenye hizi professional cadres ambazo zinatoa huduma kwa jamii, ione namna ya kupunguza mzigo, kwamba angalau basi yule anayeanzia labda milioni 200 angalau ndio awe anaingia kwenye mfumo. Hao wanaoanza anatembea na bahasha kaweka kwenye kwapa, kwa kweli mheshimiwa, tunapata shida, na hii ndio inayoathiri utendaji na utoaji wa haki, na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa huku. Hata mnakoona legal aid zinakozunguka sehemu mbalimbali, hawa vijana ndio wanaojitoa, ndio wana moyo wa kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuliangaliwe hili la mawakili vijana. Mheshimiwa, lingine ambalo ni rai tunaomba serikali iliangalie ni uwepo wa kituo cha kitaifa cha usuluhishi. Tunajua kuna juhudi mbalimbali zinazoendelea, lakini TLS tulishaenda mbele zaidi tukaanzisha TIAC iko pale. Mheshimiwa, kituo hichi kikiwepo independent na tukishirikiana na serikali kukiboresha, tunaamini kitasaidia katika kuspeed up utatuzi wa migogoro, lakini vile vile kitavutia hata wale wengine wanaotulazimisha tukafanye usuluhishi mbali. Tutawaambia na sisi tuna vituo vyetu ambavyo ni independent, vinafanya kazi, vina watu wenye uweledi. Hii itatusaidia kwanza kuipunguzia mzigo mahakama, kurahisisha utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ya usuluhishi, lakini vile vile kufanya ile tasnia nzima ya biashara watu wa focus muda mchache mahakamani na muda mrefu wautumie kwenye shughuli za kulijenga na kuinua uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo nilisema au TLS tuliona ni muhimu tulilete kwako ni swala la haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yetu Tanzania tuna Tume ya Haki ya Binadamu na Utawala Bora. Tulikuwa tunaomba wahusika waipitie sheria inayounda taasisi ile, ipewe meno zaidi, ipewe nguvu zaidi, kwa sababu taasisi ile ni ya umma na ni statutory, ina credibility ya kuweza kuangalia mazingira, hasa pale wananchi wanapolalamika na kuvilalamikia vyombo mbalimbali vinavyotenda maamuzi. Tukiwa na taasisi ile, taasisi ikipewa meno na uwezo wa kusimama, kwa sababu saizi inapewa mamlaka fulani, ni kama mtu aliyefungwa miguu na mikono, lakini akapewa uwanja tambarare akimbie. Hata kama ni mkimbiaji mzuri hataweza kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo liangaliwe, kwa sababu itatusaidia hasa kwenye changamoto kama ya sasa ambayo tumekuwa tukipotea ikitokea, ambao TLS tumekuwa tukipokea malalamiko ya watu kupotea, kutekwa na majaribio ya utekaji, na wengine kupatikana na wengine kutojulikana waliko hadi sasa. Kwa sababu watu wanaleta, unakuta lalamiko lilivyo, huwezi kwenda nalo mahakamani. Style is not actionable, lakini mtu yuko pale analia ofisini na akiona gorofa na akijua hii ni Tanganyika Law Society anafikiri pana majibu yote. Lakini tukiwa na taasisi ambayo ni ya umma, taasisi ambayo imepewa mamlaka kikatiba na kisheria ya kusimama iweze kuhoji Kuchukua, kuchunguza na kufika hata zile sehemu wanazozuiwa kufika. Itaisaidia serikali kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwamba obvious kwa namna ninavyotekeleza ni serikali imefanya, lakini utaweza kukuta ni mtu mwingine sideway. But tunapokuwa na chombo credible kinachopokea na kushughulikia kitatusaidia, na ni rai yetu kwamba sisi tunavyoona kwa kuanza, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaweza ikawa eneo zuri la kuboresha ili iweze kuisaidia jamii ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kuwasaidia wananchi wa makosa ya jinai.
Nataka nitupie jicho maswali aliyoyasema Rais wa Tanganyika Law Society. Nalo la kwanza ilikuwa ni maslahi ya mahakimu ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu umelijibu vyema. Na nataka niseme kwamba maombi haya yalikuja katika mwaka huu wa fedha ambayo hayakuwa kwenye bajeti. Tumejitahidi kubana na kuanza na yale yanayowezekana, lakini mengi yataanza Julai mwaka huu katika bajeti inayokuja ya mwaka wa fedha. Lakini amesema pia kwamba tukuze ushirikiano katika kampeni mbalimbali za serikali kwenda kwa wananchi kutoa elimu ya sheria, lakini pia kutatua migogoro ya kisheria kwa wananchi, jambo ambalo tunalipokea na kutaka Wizara ya Katiba na Sheria waweze kulifanyia kazi vizuri. Lakini amezungumzia sheria, sera zitungwe katika kushirikisha wananchi, tunalipokea na tumekuwa tukifanya hivyo. Majaji kuacha legal engineering, amesema MWABUKUSI, sio mimi. Lakini pia kuweka sheria zinazolinda rasilimali zetu, hili ni muhimu sana na tunafanya hivyo. Amezungumzia kuimarisha teknolojia, vifurushi viangaliwe. Serikali tunalipokea, tutakaa na sekta na mashirika ya mawasiliano tuangalie uwezekano kutoa ruzuku maalum kwa sekta hii ya mahakama au sekta ya sheria, na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya nayo kazi. Lakini maboresho ya sheria ya TLS na kuomba ushirikiane na wizara husika ili muoneshe maeneo yenye mapengo au maeneo yenye upungufu na muweze kuyafanyia kazi kwa vizuri. Mafunzo ya mara kwa mara ni sawa, tunalipokea. Lakini kwenye changamoto mezungumzia maslahi ya mawakili wanapokwenda kusimamia kesi, lakini umezungumzia unpopular cases na umuhimu wa mawakili na jinsi wanavyoonekana. Hapa ni elimu ya sheria MWABUKUSI, na naomba msichoke kukaa na vyombo husika kutoa elimu ya sheria. Elimu ya sheria si kwa wananchi tu, lakini hata sisi ndani ya serikali wakati mwingine tunahitaji elimu hii. Kwa hiyo tukae pamoja tuelimishane ili tuone umuhimu wa haya kuyatupia macho. Lakini umezungumzia pia changamoto kwa vijana wanaoingia kwenye kazi, uwepo wa kituo cha kimataifa cha usuluhishi. Hapa ni jitihada za serikali na nyinyi. Nadhani wizara inayohusika na nyinyi mkae muangalie jitihada zilizofanywa na serikali na yale mlioyafanya nyinyi, na muone wapi mnaweza kuunga nguvu na kufanya hili tunalolisema utatuzi wa migogoro kwenye ishu za kimataifa iweze kufanyika hapa nchini. Lakini umezungumzia uboreshwaji wa ile taasisi ya haki za binadamu. Lakini mwisho umezungumzia ada kwamba kuwe na mfuko wa taasisi yenu ambao utawasaidia kufanya kazi zenu. Natambua kwamba katika malipo ya ada kuna fedha fulani inaingizwa kwenye mfuko wenu, na kwa mwaka huu uliopita wa 2024 milioni 344 ziliingizwa, si nyingi lakini si haba. Lakini tulikuwa tunanong'ona na Jaji Mkuu tukasema tuone namna tutakavyoweza kuongezea nguvu mfuko wenu ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri. Lakini pia Maombi ya gari umeshukuru kwa.